Nikukumbushe, wangapi wanamkumbuka Lazaro alipokuwa anaumwa? Si unakumbuka dada yake alituma wajumbe wakamuite Yesu. Kuna wakati unaweza ukataka msaada wakati fulani ukachelewa vile vile, kwa mtazamo wa kwako, lakini sio kwa mtazamo wa Mungu. Jamani, amina. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Haijalishi umekuja jioni ama asubuhi ama umekuja mchana. Kwa sasa alipotokea alikuja kama aliyechelewa. Sawa sawa. Yesu alipokuja mahali Lazaro amezikwa, alienda kama aliyechelewa. Masa anamwangalia Yesu aliyechelewa, anazungumza naye kama mtu aliyechelewa. Anamwambia, kama ungekuwepo mapema wewe, Lazaro ndugu yangu asingekufa. Kama ungekuwepo mapema, tusingezungumza habari ya mauti yake, tungezungumza habari ya Lazaro kuponywa ugonjwa. Sasa umechelewa. Hebu muulize jirani yako, ni jambo gani ambalo unahisi Yesu amechelewa? Mwambie hata hilo ambalo unahisi amechelewa wala lisikukatishe tamaa. Yeah. Hata hilo ambalo unahisi Yesu kachelewa lisikukatishe tamaa. Nasema lisikukatishe tamaa. Nasema lisikuvunje moyo, lisikukatishe tamaa. Mungu wetu anaishi. Tunajua Mungu wetu anaishi. Kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu. Siku moja akasema, kamoni, msinichanganye na maneno yenu ya kunivunja moyo. Mimi najua neno moja, mtetezi wangu yu hai. Nasema mtetezi wangu yu hai. Anasema hata pasipo mwili huu nitamuona Bwana. Haleluya! Ametenda mambo makuu Yehova Bwana mchungaji wangu, ametenda mambo makuu. Tumeelewana watu wa Mungu? Jamani, haleluya. Haleluya. Jamani, amina. Martha anasema ananuka. Yesu anasema come on. Na hata kama amenuka, hiyo kunuka ndio iliyonileta. Haleluya, haleluya. Natangaza jioni ya leo, wewe unasema kuna jambo limechelewa, wewe ambao unasema kuna jambo limeharibika, nataka nikwambie huo huo uharibifu ndio uliomleta Yesu kwako jioni ya leo. Huko huko kuchelewa kwa hiyo changamoto ndiko kulikomleta Yesu jioni ya leo. Haleluya! Kuna jambo linaenda tokea katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Yesu ni zaidi ya msaada wa karibu. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Haleluya. Tena makamanda wa Yesu, tunampenda Mungu wetu aliye mwema sana. Mwambie jirani yako, hata kama unahisi msaada wako wa karibu umechelewa, uko msaada wa karibu zaidi wa mbinguni. Jamani, haleluya. Wakati watu wamekata tamaa kabisa na wanakiri kwamba hili haliwezekani, mzee wa siku ndo anatokea. Jamani, amina. Na sitasahau, namkumbuka mama moja ambaye alikuwa mjane kwenye lango la mji wa Naini, akiwa anabeba yule mtoto kwenda kuzika. Wakati huo huo watu wamebeba jeneza, sio kwamba wako mochwari, hapana, wamebeba jeneza wanaenda kuzika. Mwanaume Yesu ndo anawatokea hapo hapo. Ulishawahi kuwaona watu wanavyojifanyaga mafundi na majasiri na wakali kama watu wanaobeba jeneza? Kuna vitu havijafanyika kwako ambavyo vitapelekea watu waanze kuzungumza habari zako hata kama haupo. Unanielewa? Yaani hata kama haupo, uko mahali wewe unaendelea na mambo yako, unashangaa kuna watu wanasimulia, nasema alo, kuna jamaa alo aliwahi kupita kwenye mpambano fulani, lakini namna alivyoshinda, kwa kweli Mungu ni mwema, kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Jamani, haleluya. Kwa usidanganyike wala usijidanganye kwa ule msaada ambao unahisi ni wa karibu, ambao kwako unahisi kama ulichelewa. Jamani, haleluya. Mambo yanayohisi ni kama yanayohisiwa kama ufumbuzi wake hautapatikana tena, Hayo ndio Yesu anayataka hayo. Hebu jiambie nafsi yako na ulisemesha lile jambo unalolijua. Sema wewe hapo ulisemesha kile kitu unachokijua kwamba hiyo wewe changamoto wewe. Wewe ndio Yesu anakutaka wewe. Wewe ndio Yesu anakutaka kwa wewe changamoto. Watu wamjue Mungu niliyembeba. Nasema watu wauelewe wokovu nilionao, waelewe njia niliyochagua kupita, waelewe msalaba nilioamua kubeba. Haleluya. Makofi mazuri kwa Mungu wetu. Haleluya tena. Okay. Hofu. Mtu, mambo yanayomfanya mtu akate tamaa. Jambo lingine ni hofu ya kesho yako. Mtu anahofia kuhusu kesho yake. Itakuwaje kama leo ni hivi, kesho itakuwaje? Mwambie jirani yako. Anasema kama leo ni hivi, kesho itakuwaje? Kama leo ni hivi, kesho itakuwaje? Jamani, amina. Yaani kama leo ni hivi, kesho itakuwaje? Jamani, amina. Umepiga kazi mwanangu, tena kwa uaminifu mkubwa, alafu mwisho wa mwezi unafika unashangaa mshahara unaanza kuchelewa, mara tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 na bili zinakungoja. Sasa unaanza kuwaza, kama leo iko hivi, kesho itakuwaje? Kama leo imekuwa hivi na kazi nimefanya, kesho itakuwaje? Na hapo umeshaahidi kwamba bwana, tarehe fulani nitakupatia. Umeelewa ile ahadi ya kibinadamu eh? Yaani kuna zile ambazo mtu anaacha kutoa, sio kwa sababu hataki kutoa, yaani ni nje ya uwezo wake. Hujawahi kuona mtu analala njaa na pesa benki? Hello. Tunazungumzia nje ya uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo mtu unawaza kesho yangu itakuwaje? Kama leo kuna mkwamo, kesho itakuwaje? Na nataka nikwambie ninapohitimisha, moja ya vitu ambavyo ni hatari sana kwenye maisha yako ni namna ambavyo shetani anajitahidi kukutazamisha kesho yako, akijaribu kuonyesha kwamba kesho yako ni mbaya zaidi kuliko leo. Anajaribu anaweza akakupa hata ule mshahara wako akaweka mezani, mkaanza kutafakari wote. Hem, tuangalie sasa. Wewe ndio anakutafakarisha pale. Hem, angalie huo mshahara wako. Si unajua kuna ule mkopo? Si unajua kuna mama pale kijijini? Si unajua bado na ukweni napo pia? Si unajua yale madeni ulionayo wewe mwenyewe? Si unajua? Unafikiri utafika wapi? Umeisha wewe. Sasa unajikuta ni usiku, na kwa kawaida usiku watu wanalala, lakini wewe usingizi unapaa. Usingizi hauna hata wa kutafutiza, umepaa. Unabaki unasema Mungu wangu, hii inakuwaje? Na kama ndo bado tunakuombea wewe ambaye bado unapanga upate nyumba yako, sema amina. Na kama ndio vinahusisha labda mambo ya kulipa pango, na umepanga zile nyumba zina uswahili mwingi, unashangaa wanaweka na nani na nini flash, inatoa ujumbe tu na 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 umejifanya mlokole. Bwana Yesu aturehemu watakatifu wa Bwana. Nasema tena Bwana Yesu aturehemu watu wa Mungu. Nasema Bwana Yesu aturehemu tena watu wa Mungu. Shetani anaionyesha kesho ya kwako. Nataka nikwambie, shetani ni mwongo. Hajawahi kumuonyesha mtu kesho yake iliyo njema. Lakini pia ngoja nikwambie kitu hiki, Roho Mtakatifu ananiambia Elewa ya kwamba kwenye maisha haya sisi tuliochagua kumfuata Yesu, ama ukisikia wewe ni mfuasi wa Kristo, maana yake wewe ndiye unayemfuata Kristo. Maana yake mwenye mamlaka ya kukutazamisha kesho yako sio shetani wala matatizo, ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Haleluya. Na ndio maana mtu akikwambia oh, hakuna mahali unaenda, mwambie hayo ni ya kwako, hayanihusu. Jamani, amina. Mwenye mamlaka ya kututazamishia kesho yetu ni Yesu. Jamani, amina. Ndio maana yeye amelituma neno. Si unajua Yesu ndio neno. Maana yake hiyo lile neno ama Yesu ndiye anayetutazamisha kesho yetu. Sasa naomba nikukumbushe. Jamani, amina. Ukitazama kesho yako kupitia neno la Bwana, utakutana na maneno haya kwamba mimi ni Mungu ninayewawazia mawazo mema wala sio mawazo mabaya. Jamani, amina. Kuwatakia tu, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Jamani, amina. Anasema tena, mawazo yangu sio mawazo yenu, njia zangu sio njia zenu. Kwa hiyo hata kama njia unazoziona zimefunga, bado njia ya Bwana kwa ajili ya maisha yako iko wazi katika jina la Yesu. Kabasereba. Usikubali hata kidogo. Yaani akakutazamisha, unaona? Unaona? Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanakuwa yupo kanisani na anaombewa haponi. Sio kwa sababu shida sio ya waombeaji. Shida iko kwake. Wakati anaambiwa amini unapona, anasikilizia ule mguu. Mtu mmoja nikamwambia, okay, kabla haujaenda hospitali, kwa sababu nilijua saikolojia yake namna ilivyo, kabla hujaenda hospitali niambie, ili hata kama anaenda au niwe nimezungumza naye kwanza, kwa sababu anaenda akiwa anajiamini na ana amani zote, anarudi amechoka. Unanielewa? Amekwisha. Yani, natangaza kama mjumbe wa Bwana, kesho yako sio mbaya, kesho yako ni njema. Natangaza kama mjumbe wa Bwana, Bwana nakuwazia mema wala sio mabaya. Natangaza kama mjumbe wa Bwana, wewe nataka nikwambie kesho iliyo njema iko karibu sana na wewe. Nasema wokovu wako karibu sana na wewe. Hakapeshekere barabaka indalabakantoria, kwa jina la Bwana kesho yako ni njema tu. Hayo mambo mengine ni uongo wa shetani. Kesho yako ni njema tu, hizo zingine ni kelele za adui. Kesho yako ni njema tu, hayo mengine ni uongo wa ibilisi. Kesho yako ni njema tu katika jina la Yesu. Ni njema kabisa, ni njema kabisa, ni njema kabisa. Unaweza ukawa unasikia pengine kifua kinauma, unaanza kusemeshwa, si unaona sasa kifua kinavyouma? Hiyo dalili unajua ni dalili gani? Wengine nikasikia mtu mmoja anasema, nimeona hivi, nimeamua kuingia kwenye mtandao. Kulikuwa na tuvitu vitu vimemtoka. Kwa hiyo akaangalia, akaingia kwenye mtandao. Akasema nimeingia kwenye mtandao, wameniambia hii ni kansa. Nikasema sikiliza nikwambie. Umeingia kwenye mtandao eh? Sasa sikiliza, nataka nikwambie. Tuingie kwenye mtandao wa mbinguni. Huo mtandao bara, ukiingia huko saikolojia yako itatoka iko sawa sawa, kwamba hata kama ni kansa uponyaji unapatikana, hata kama ni TB uponyaji unapatikana. Haleluya! Mwambie shetani, toka kunitishia na vitu vyako. Yaani usikubali kutishiwa tishiwa. Anakusimamishia tu vitu fulani ili kukutazamisha kama kesho yako ni mbaya.
Kama vile hautafika. Nadhani kuna wengine hapa mnadhani kama mmebakisha miaka michache ya kuishi. Mambo ya miaka ni mingapi utaishi? Mwachie Bwana. Nasema mwachie Bwana. Haleluya, watu wa Bwana. Jamani, amina. Lakini pia ukikutana na mtu ambaye amekata tamaa na anafika mahali mpaka anaanza kuita ndugu zake, naomba ukanitie mjomba Mariko, naomba ukanitie na mjomba Peter, naomba ukanitie na mjomba Ayubu, naomba ukanitie na mjomba nani. Aha, mtie moyo, mwambie ndugu yangu kuumwa sio kufa. Yuko Mungu ambaye aliwahi kufufua wafu, ambaye anaweza kwa wagonjwa, anaweza kwa waliokufa. Jamani, haleluya. Usikubali kesho yako ukatazamishwa kana kwamba ni mbaya. Ukweli ni kwamba hata kama ni kweli umeona ni mbaya, yuko Mungu anayeiponya kesho iliyo mbaya. Nasema yuko Mungu anayeponya kesho iliyo mbaya. Hata kama kuna kesho mbaya, tunaye Mungu anayeponya kesho iliyo mbaya. Kuna jambo gumu kama swala la dhambi. Dhambi ilikuwa ni issue ngumu iliyoshindikana. Na hiyo dhambi kitu ambacho ilichokuwa inatutazamisha ni mwisho wetu mbaya, kuingia kwenye hukumu ya Mungu, kuingia kwenye mateso ya milele. Mwanaume Yesu Bwana alishughulika na hiyo kesho. Jamani, amina. Tuna uhakika sasa kwamba hata baada ya maisha haya tunaenda mbinguni. Haleluya. Kwa nini? Kesho yetu imeponywa tayari kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Hata kama umeachwa peke yako, usikate tamaa. Hata kama simu zako hazipokelewi, usikate tamaa. Hata kama pengine kuna watu pengine uliwatia moyo baadaye wakakubwaga, nasema usikate tamaa. Hata kama kuna watu uliwasemea vizuri wao na kusemea vibaya, nasema usikate tamaa. Wewe bado Mungu ana mawazo mema na wewe, bado ana mpango mwema na wewe. Ndio maana kwenye yale maandiko anasema, tazama nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Hebu fikiria aliyechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu, na wewe ni miongoni mwao. Sasa nataka nikwambie, hawezi kuachwa aliyechorwa kwenye vitanga vya mikono, maana alipo Mungu na mikono ya Mungu iko hapo hapo. Punga mkono wako juu. Naomba usimame. Simama. Simama. Okay, kama unaweza kuandika kwa haraka hiyo nikutajie. Pamoja na kutazamishwa kesho iliyo mbaya, ni pamoja na habari au maneno yanayovunja moyo. Yako maneno ambayo mtu anatoa yanayovunja moyo, magumu kabisa. Kuna watu wanatoa maneno magumu mpaka unajiuliza, come on, hili neno limetoka kwenye kinywa cha yule mtu, lakini na kweli limetoka humo. Maneno yanayovunja moyo, maneno yanayochoma kama moto, kama moto. Lakini pia jambo la mwisho kwenye hilo eneo ni kwamba kusahau yale matendo makuu ya Mungu. Matendo ya Mungu yale makuu ambayo Mungu amekwisha kufanya kwako, yanaposahaulika unahisi kama vile kwa kweli Mungu hana mpango na wewe tena. Niombe wakati huu tukasimame na tukamuombe Bwana. Ni vizuri kuzingatia kwamba Mungu anakujua tena kibinafsi, na ndio maana amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Zingatia, unajulikana kibinafsi. Hata kama watu wamekusahau, unajulikana kibinafsi. Lakini pia zingatia kwamba Mungu hakuna alichosahau kinachokuhusu wewe. Hakipo. Hakipo alichosahau Mungu kinachokuhusu wewe. Hakipo. Hakipo, iwe asubuhi iwe mchana, hakuna alichosahau kinachokuhusu wewe. Hakipo. Iwe asubuhi iwe mchana iwe jioni iwe usiku. Nasema wana JCC, sio? Hakuna ambacho Mungu amesahau kinachokuhusu wewe, hakipo.
Wanadamu wanasahau, Mungu hasahau. Kuna mtu aliomba maombi mwaka jana, mwaka huu ni kama vile anaanza kukatakata tamaa. Nataka nikwambie hata yale maombi yako ya mwaka jana kuna matokeo yake ambayo utayapata mwaka huu. Huo ndio ukweli ninaokuambia. Hiyo ndio habari njema ninayokuletea. Hakuna alichosahau kinachokuhusu wewe, hakipo. Hajapoteza kumbukumbu. Mungu wetu sio kichaa. Nasema Mungu wetu sio kichaa kwamba amepoteza kumbukumbu. Mungu wetu ni smart sana. Uwezo wake sio wa kawaida. Yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Niko hapa nikukumbushe, hakuna kitu kinachohusu maisha yako alichosahau, hakipo. Uliwahi kutoa sadaka yako? Jua tu ile ni mbegu umepanda na imeota na matunda yapo na utayapata kwa jina la Yesu. Sio mama, wala hakuna alichosahau kuhusu wewe. Jamani amina. Jamani haleluya tena. Haleluya watu wa Bwana. Hikirima sayaba. Tentereba sayababa. Renderebere katala baba. Huria mama. Hakuna. Jamani amina. Tena wengine hapa mna wazazi wazuri wanawaombea usiku na mchana. Unajua kuna yule anakuambia nakuombea, alafu haombi. Unanielewa? Lakini nakuombea na nakuombea tena kwa mzigo. Nataka nikwambie, na hakuna alichosahau Mungu. Maombi yote ambayo huwa unaomba, chochote kile ambacho huwa unafanya, anajua. Na anajua kama umekata tamaa. Anaelewa kila kitu. Sasa sikufichi, mambo gani unapaswa kufanya saa hii? Ni kuinua moyo wako tena na kumwambia Mungu, nisamehe, nisamehe. Kwa kweli niliwaza kwa upumbavu, niliwaza kwa ujinga. Nimegundua kwamba wewe ni Mungu ambaye haujawahi badilisha mpango wako juu yangu. Mpango wako ni wokovu, na mpaka sasa mpango wako uko vile vile. Ndio maana umelituma neno lako ili kutuokoa na kututoa kwenye maangamizo. Bwana amelileta hili neno limtoe mama mmoja kwenye maangamizo, kwenye mateso, kwenye vifungo ambavyo vimekuwako kwenye maisha yake. Na jioni ya leo ni jioni ya kwako. Nataka nikwambie, hata yale ambayo kwa kweli ya miaka mingi, bado Bwana anayo majibu nayo. Na hii saa ni saa ya majibu yako. Andaa moyo wako, mwambie Bwana, ninatamani sasa, natamani sasa, natamani sasa, kama vile Israeli walivyokuwa utumwani, wakawa na waza kama watu walioachwa. Ndio maana Mungu anamuinua Nabii Isaya, anawaambia ya kwamba hata kama mko utumwani, haya bado niye ni chaguo la Bwana. Saa inakuja mtatoka, hamtabakia pale pale. Jamani, amina. Kuna matumaini tena hata kwa mti uliokatwa, kwamba unaweza ukachipua tena. Simama pale ulipo. Haleluya. Inua mikono yako juu. Ingia kwenye kilindi cha moyo wako. Ingia kwenye kilindi cha moyo wako. Kwenye kilindi cha moyo wako. Oh my God. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu. Karibu na wewe, karibu na wewe.
Sauti yako. Siku zote niwe, siku zote niwe karibu na wewe, karibu za Bwana wangu. Mimi nasafiri duniani pa kupumzika sipaoni. Mimi nasafiri, tuimbe wote, mimi nasafiri. Mimi nasafiri duniani ani pakupumzika siku zote, siku zote niwe, siku zote niwe na wewe, niwe na wewe Bwana. Ikarabababababa na wewe karibu zaidi Bwana wangu, Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe yakepesha taya Baba, karibu na wewe, karibu na wewe, karianda Baba, karibu, karibu zaidi Bwana. Ukiwa katika tafakari, sauti ya kinanda ikiwa chini kidogo, kuna mambo na maswali mengi umejiuliza, mengi sana. Mtu mmoja akasema, hivi inakuwaje? Kama kuomba ninaomba, kama kutoa ninatoa. Anajiuliza nini tatizo? Nataka nikwambie, unaweza usiwe na tatizo kwa sababu ya katika engo ya kutoa, pengine kwenye engo la ibada, pengine na maeneo mengine, lakini kumbe kuna namna ambayo Mungu anatamani apite na wewe kwenye hilo eneo. Unajua kuna aina fulani ya maisha Mungu anaweza akatamani apite na wewe kwenye mazingira fulani ambayo kwa hayo wakati wengine wanasema tuone kama utaendelea. Wanapoona unaendelea, Mungu anatukuzwa. Kuna namna mbalimbali za Mungu kupewa heshima na utukufu. Miongoni mwa vitu vinavyompa utukufu Bwana ni pale ambapo upepo na dharuba vinapovuma na wewe unasimama, upepo unavuma, wewe unakuwa imara. Ya matendo hayo yanampa Bwana heshima, utukufu. Siku moja Ayubu anaambiwa, kwa hali hiyo, kwa nini usikufuru ukafa?
Kumbe Ayubu yeye alijua kumbe kwenye mazingira yale kuna sifa sio ya kawaida inamwendea Bwana. Watu wajue kwamba sio kwa sababu ya mali ndio maana tunampenda Bwana. Watu waelewe sio kwa sababu ya vyeo ndio maana tunamwabudu Mungu. Watu waelewe sio kwa sababu ya afya njema ndio maana tunamwabudu Mungu. Tunamwabudu kwa sababu yeye anastahili hivyo. Oh, katika hali zote yeye bado ni Bwana katika mazingira yote. Oh, kama yetekeba yeah. Anafurahi. Ni kweli unaumia, lakini kuna namna unamfurahisha Mungu. Unapofika mahali upepo umevuma mpaka nguvu pengine za kushikilia ni kama zinaisha, lakini unapoendelea kuna namna Mungu anafurahi. Anasema, wow, mwanangu unakaribia, mwanangu unakaribia, wow, mwanangu unafika viwango ambavyo ninavitamani. Niwaambie watu kama alivyomwambia shetani, unamuona yule Ayubu, hapana mtumishi. Unamuona mtumishi, maana hapana aliye kama yeye, hapana aliye kama yeye. Kwa namna anavyoelekea, kwa namna anavyonipenda, kwa namna anavyotembea na anavyoelekezeka. Hii ni saa yako. Mwambie Bwana, nimekuja, ni rehemu tena. Unaweza ukainua kinywa chako. Jangwani unapaza sauti, hakuna anayesikia. Nataka nikwambie Mungu kuna jambo, kuna mpango alikuwa anaendelea nao kwa ajili ya maisha yako. Huria masayaka, maana mawazo ni mema. Ikentereba huria karababababosha. Kwa jina la Yesu. Niombe mama mchungaji, kama upo, njoo huko mbele. Mtumishi wa Bwana na wazee wa kanisa, mnaweza tu mkaja huko mbele tukafanya huduma hii. Iko nguvu ya Bwana, wewe jiachilie tu, kuna moto utapita hapa ulipo. Haleluya! Hajawahi kushindwa. Wanadamu wanashindwa, yeye hashindwi. Ndio maana tumekuja kwake. Yeye ni baba yetu, anatuwazia mema, anatupenda. Tuombe watu wa Mungu hawa, kuna neema inaachiliwa juu yao. Pokea katika jina la Yesu. Inua mikono yako mama yangu, kwa jina la Yesu. Baba, haya majira ndio yale majira uria mama mama mama, yale majira uria kataya baka. Wako wa mama hapa ambao, wako mabinti hapa ambao ndani ya mioyo yao wamekuja kwa kipekee wakijua ya kwamba matumaini yapo. Hata kwa mtu uliokatika unaweza ukachipua tena. Pokea ile neema yakabashata. Wewe unayesababisha jangwa inakuwa kisiwa cha maji, ipashata ya jangwa linatoa maji, jangwa linatoa maji, jangwa kapashata ya. Endelea kuomba tu, wala usiache. Endelea kuomba wala usiache. Jangwa linatoa maji kwa Mungu wetu. Ni kweli ulifika mwisho, hapo mwisho ndio Mungu anapapenda. Maana pale ambapo uwezo wako hauwezi chochote, Bwana ndio anakuja, na leo amekuja. Odia karabababababosha. Pokea hiyo neema. Kariabashiri. Uria kataya baba. Uriangara baba. Uriaka pakara. Uriakara baba. Ekerebe karababa. Uria mama mama mama. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Natangaza neema ya Bwana ndani yako. Natangaza uwezo wa Bwana ndani yako. Matumaini mapya yafufuke. Matumaini mapya. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ile neema mama yangu. My God, my God. My God, my God. My God, my God. Uria karababa. Uria mababa. Rindaraba kandaraba. Uria mababa baba. Reketea basaya. Uria mababa baba.
Rendere kataya. Horia kataya baba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mtakatifu, takatifu, Bwana mtakatifu, mtakatifu. Majibu yapatikane, majibu yapatikane. Aibu isiwepo, aibu isiwepo. Jambo lolote ambalo kama litatimia litasababisha aibu kwa maisha yako, kama mjumbe wa Bwana natangazia hiyo aibu na iondolewe mbali na maisha yako, na iondolewe mbali na maisha yako. Kitapa katayaba. Mambo yoyote ya aibu, mambo yoyote ya kudhalilisha, Bwana tunayakataa. Maana tumaini letu ni wewe, maana kimbilio letu ni wewe, msaada wetu ni wewe, na ngao yetu ni wewe, baraka yetu ni wewe, furaha yetu ni wewe, jeuri yetu ni wewe Bwana. Kitiri masakarababo. Kwa jina la Yesu Bwana, tunaposhinda watu wanakuona wewe Baba, tunapovuka watu wanakuona wewe, wengine wanaamini. Baba, ninawaombea watu hawa, maana wanapovuka, wanaposhinda, kuna watu nyuma yao wataamini e Bwana, watakukimbilia wewe, Mungu uliyewavusha, uliyewaokoa. Oh my God. Watakukimbilia wewe, watakukimbilia wewe, wanaume kwa wanawake. Lazaro alipotoka kaburini, wengi walikuamini. Mpango wa kugeuza mioyo yetu na macho yetu kuangalia kwingine, tunakuangalia Baba, tunakuangalia Yawe. Uri mashakara ikamasekere babo ikoria baba, nataka nikujue, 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 ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Neema isiyo ya kawaida ikuvushe, ikuvushe. Upepo uliovuma, nisikie ninapomaliza. Upepo uliovuma na upepo unaoona unavuma, huo uliruhusiwa na Bwana ili kufichua utambulisho mpya wa kimungu ambao Bwana ameuweka kwako. Anataka utambulisho mpya, watu wakutambue kwa namna nyingine. Si unaelewa? Upepo uliovuma Wakati ule wa Goliathi Mfilisti ulikuwa unalenga kutambulisha utambulisho mpya wa Daudi shujaa aliyeua makumi elfu. Ikapasa yakata. Kuna utambulisho mpya wa mama moja hapa na dada moja hapa na baba moja hapa, unafichuliwa kwa jina la Bwana. Ikabasataya, hautaitwa aliyeshindwa, utaita uliyeshinda, utaitwa uliyeshinda. Hautaitwa mnyonge, utaitwa hodari kwa jina la Yesu.
Oh, ni Bwana, ni Bwana.
Utambulisho uliofichika uwe wazi sasa. Imani zetu ziko kwako Mungu wetu. Hii ni basaya baka. Kuna wengine Mungu amewaamini kama wakina Daudi. Kuna wengine ni akina Daudi hapa. Mumeaminiwa kwa mambo makubwa. Na ndio maana hata maombi yenu yanatakiwa kubadilika yawe maombi makubwa. Na ndio maana hata ufahamu wako unatakiwa ubadilike huwa ufahamu mkubwa.
Amina.
Umeaminiwa kwa mambo makubwa.
Ndiyo Bwana.
Kiri masaya ba kerebesheta ya baba liandiri bahoria, katika jina